The principal of Ofafa Jericho High School, Anthony Thuo, has assured parents that all students are safe and accounted for. This is after a dormitory caught fire at around 5 p.m. today. Some parents have pitched camp at the school gate demanding to see their children. According to the principal, investigations to establish the cause of fire is underway and students will be released early morning tomorrow. Felista Ndinda, the Assistant County Commissioner Makadara, has called for calm, insisting that students cannot be released at night.
Fanya head count ya wale wako shule, alafu tuweze kuminus na wale mko na wao nyumbani, alafu sasa ndio tuweze kuwapatia way forward. Lakini sasa hii ni usiku, kuna siku na watoto wa mbali, kuna watoto wanatoka Kakamega, kuna wengine wanatoka Kathonzweni, na sidhani kama itakuwa possible kuweza kuachilia watoto saa hii. Kwa hivyo mtupatie, hata kama watoto wanatoka karibu, itabidi mtupatie nafasi, mtupatie nafasi, watoto watakuwa released in the morning.
That we have accounted for each and every student. There is no student who has been injured. All students can be accounted for by the school. Hatuwezi tukaachilia watoto usiku. Tutapanga vile watapata makao ya kulala. Wale wanafunzi ambao ni affected ni 122 students in that very dorm called Kifaru. 122 affected, as in vitu zao zote zimechomeka. We will be releasing them tomorrow, so that we can allow the investigative agencies to do their work in the absence of the students as early as 6.